Hakika ni sikukuu, na sikukuu kama ilivyo desturi ni kufurahia, kusherekea na kutafakari, kuenzi na kuiadhimisha. Na hiki ndicho tunakifanya hapa Hello Weekend na kote Tanzania kwa siku ya leo Januari 12, tunapoadhimisha siku ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na hapa studioni tayari tunao wageni ambao wao katika siku hii basi wameandaa tukio ambalo litahusisha tafakuri, majadiliano, mdahalo na watu kuweka hoja za hapa na pale wakitafakari mapinduzi haya toka yalipoanza, lakini miaka 61 baadaye ambayo imetimia leo na mustakabali wake kwa miaka 60 mingine inayokuja. Karibuni sana waungwana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa nanyi. Messi, karibu.
Asante sana.
Tulikuwa wote muone.
Tunaanza taratibu taratibu na kipande chetu cha kwanza ambacho tunakimega, tunamega kwanza kipande cha vijana.
Ndio.
Vijana wanajifunza nini kupitia mapinduzi?
Ndio.
Vijana wanatafakari vipi mapinduzi haya? Na vijana hawa siku ya leo wamesema tuangalie upande wa mapinduzi ya fikra na teknolojia kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo vijana watakutana pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuangalia hili itakapofika hapo mchana. Maana babu zetu walipigana kwa mitutu na kila kitu na silaha. Sisi tunachotakiwa kupigana sasa hivi ulimwengu wa sasa ni fikra, akili, teknolojia.
Ya, fikra. Kiteknolojia. Mambo ya akili mnemba.
Babu zetu walitumia silaha, sisi tunatakiwa tutumie akili.
Sio tu akili, akili mnemba.
Na ndio vita vyetu inawezekana ndio kubwa zaidi, unajua.
Ya, kwa kweli, kwa sababu hii usipokaa vizuri, yaani watu wanamaliza vita kabla haijaanza.
Sawa sawa, kipekee kabisa tunamkaribisha kwenu na Aeshi Mashaka, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana, miongoni mwa waandaaji wa mdahalo huu.
Asante, asante sana.
Lakini tunaye Emmanuel Nkuba, mkurugenzi mkuu wa TAEF, ambao hawa wanaangalia elimu tumizi. Karibu sana, tatujuze elimu tumizi.
Asante sana.
Kumbe kuna elimu haitumiki.
Ndio.
Pai D na kusaidia hivi.
Vijana wa mapinduzi wameanza. Kumbe kuna elimu tumizi na elimu mfu. Sawa sawa. Kwanza kwa ujumla tu tuangalie kabla tujaanza kuangalia huu mdahalo wenu mtaenda kufanya na natarajia kupata vitu gani, tuzungumzie vitu gani. Kidogo tu mtueleze kwa upande wa vijana sasa hivi tunavyozungumza mapinduzi ya Zanzibar. Tumesoma kuanzia tukiwa shule ya msingi tunaendelea, lakini kwa haraka haraka sasa hivi vijana wanafahamu nini katika hili?
Kwa ukiangalia dhana kubwa mapinduzi kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa sana. Kuna changamoto baina ya historia na baina ya uhalisia. Vijana hasa waliozaliwa miaka 2000 kupanda juu, swala la mapinduzi wanachukulia ni kama siku ya mapumziko au masiku ya sherehe kama kawaida tu.
Kawaida.
Lakini ukiuliza wazee wanakuambia mapinduzi yalikuwa ni mapambano, tena mapambano mazito sana ambayo yalihusisha mpaka umwagaji damu. Kuna watu ambao waliingia front wakajitoa kwa sababu ya maslahi ya taifa lao. Lakini kama vijana tunaweza tukaitransform hii hapa na kuiweka katika uhalisia wa sasa, tunaweza tukafanya makubwa sana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu la sasa na taifa lijalo.
Sawa.
Kwa sababu kulikuwa kuna changamoto moja Mercy. Ambia unamuuliza mtoto pale nyumbani, anko, mbona leo hamjaenda shule? Mfano ingekuwa Jumatatu. Sasa hakuna shule leo. Mwalimu amesema leo hakuna shule. Kwa hiyo mtoto hajui kwa nini hajaenda shule leo. Yaani ingekuwa ni siku ya kwenda shule, mtoto hajui kwa nini leo hajaenda shule.
Anakwambia tu ni hamna shule.
Sasa mwalimu alisema leo tusiende shule. Sio leo, ni mapinduzi ya Zanzibar.
Mapinduzi.
Anasema tu leo tusende.
Mwalimu alisema leo hatuendi shule.
Sawa sawa. Tumesema tunaangalia mapinduzi katika fikra, teknolojia na maendeleo endelevu. Tunapozungumzia maendeleo endelevu, tunafahamu nini? Tufahamu nini katika hili?
Asante. Maendeleo endelevu ni maendeleo ambayo yataendelea kuwepo. Unaposema sustainable development, maana yake unakuwa na kitu kizuri leo lakini kisiishie kesho. Sasa maendeleo endelevu kama vijana tunapoadhimisha miaka 61 ya mapinduzi, tunayatazama vipi? Lazima tu transform kwanza fikra zetu. Wakati wazee wetu wanafanya mapinduzi, maana yake walikuwa wana transform utawala wa mkoloni. Sasa sisi kwa wakati huu tunatakiwa tu transform fikra zetu ili zitulete kwenye maendeleo ambayo sasa nchi nyingine tunatamani zilivyokuwa. Kwa hiyo sisi kwa mfano tumeandaa mdahalo ambao wanafunzi wa vyuo wanakwenda kujadili mambo yapi yametukwamisha, kama kuna sehemu tulitakiwa kufika tangu tumewapindua wakoloni lakini hatujafika. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuandae mdahalo huu Ili wanafunzi ambao hapo awali walikuwa ni kama think tank ya taifa, lakini hivi karibuni midahalo hiyo haijakuwepo sana. Watu wajadili. Leo tuna teknolojia, umesema akili mnemba, lakini mwanafunzi anapokuwa na simu yake na bando anatumia kufanya nini? Labda anaingia TikTok, labda anaingia Instagram, lakini anapomaliza shule anasema sina ajira. Sasa tumepindua tukaondoa wakoloni, lakini tumeshindwa kuendelea pale ambapo tulitakiwa kufika. Hiyo ndiyo dhana halisi ya maendeleo endelevu. Tunaposema leo tuwe na kiwanda, kesho tuajiri watu wetu, kesho kutwa watoto wa wafanyakazi ambao wameajiriwa leo wapate sehemu ya kufanya kazi. Lakini mwisho wa siku tunasema hakuna ajira, maisha magumu, kwa sababu hakuna maendeleo endelevu. Na kama yapo, basi yapo kwa kiasi ambacho hakiridhishi. Ndio maana mdahalo wa leo ukaandaliwa.
Aishi, msingi wa mdahalo huu ni kuleta tafakuri tunduizi miongoni mwa vijana na kukumbushana haya na yale. Vijana wanatoka wapi na wapi?
Vijana tumewalika kutoka vyuo mbalimbali hasa vilivyopo jijini hapa Dar es Salaam. Kwa sababu gani tumelenga vyuo vikuu? Ni kwa sababu ya kuangalia uhalisia ulivyo. Unajua nchi yetu ina historia ndefu sana, hasa baada ya mapinduzi mpaka hapa tulipofika. Na ukikaa na wazee wengi ambao wamekaa miaka ya 70, 80, watakuelezea mengi sana ambayo katika uhalisia hayapo. Sisi tunakuwa vyuo vikuu tunapata bahati ya kukutana kutembelewa na wazee mbalimbali ambao wanatoa ushuhuda. Lakini swali ambalo la kujiuliza ni kwamba tulianguka wapi? Tupo wapi na tunaenda wapi? Je, mabadiliko katika hii nchi ataleta nani? Kama si mimi ni nani? Kama si leo ni lini? Sasa lazima tukusanye hawa vijana wakutane sehemu moja kwa ajili ya kujadili tumetoka, kwa sababu mpaka inafikia mwaka 2003 nchi yetu ilikuwa na viwanda zaidi ya 400. Vijana wengi sana walikuwa wameajiriwa, lakini sasa hivi vijana wengi tunakuwa katika kizazi ambacho wamekata tamaa. Lakini hatuwezi kumnyoshea kidole serikali ama mtu mwingine, kwa sababu hii nchi sio ya mtu mmoja. Hii nchi ni ya kwetu sisi. Ni lazima tukae tujadili mustakabali wetu, kwamba ni taifa gani tunataka kulitengeneza miaka 15 ijayo, miaka 20 ijayo. Tumetoka wapi na wapi tulipoanguka. Tusahihishe yale makosa ambayo walifanya wazee wetu na tuendelee na yale mema ambayo waliyofanya, ikiwemo ni katika kusupport issue ya viwanda, kwa sababu leo uchumi wa dunia nzima umeshikwa na viwanda. Yaani nchi yoyote ili iweze kuwa na uhuru ama iweze kuwa na uchumi stahimilivu ni lazima izalishe. Lakini nchi yetu sisi imekuwa ni consumers. Na hata viwanda tulivyonavyo sio viwanda ambavyo vina mizizi yake hapa, ni viwanda ambavyo vinazalisha light goods ambazo ni za kutumia tu za majumbani. Lazima tuanze kufikiria kwamba miaka 15 ijayo kama taifa na sisi tufanye mapinduzi ya pili. Kama walifanya mapinduzi ya kisiasa, sisi tufanye mapinduzi ya kiuchumi. Hilo ni lengo ambalo la kukusanya vijana hawa wote wa vyuo vikuu.
Na wazungumzaji wazee, so mtakuwa mnatafakari, lakini wanasema mji bila wazee ni uhuni. Kutokuwepo kuna wazee ambao labda ni maalum kuzungumza, kusikiliza fikra na kurekebisha, hapa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, yani kunoanoa bongo za vijana.
Kwa sasa ina maana kwa huu ndio mdahalo wa kwanza, tunataka kutafakari kama vijana.
Okay.
Vijana tuwe tuna maazimio yetu na mawazo yetu, ili tunapoalika wazee waje watukute na sisi tuna mawazo yetu, wasije wakatukuta at nothing kwamba hatuna chochote. Sababu kama tufikirie kama sisi vijana tutathmini kwanza, je, economic strategy yetu ikoje, future ikoje.
Okay.
Kwa mfano, ni lazima tuanze kuiangalia Tanzania inapakana na nchi ngapi. Tunatakiwa tuna kama teknolojia ya aina gani kwa sababu ya kusupply katika nchi zinazotuzunguka. Ili sasa tunamwalika kama ni mzee au kama ni waziri, tutajua pa kuanzia ni wapi, wapi ambapo tumekosea, wapi pa kuongeza, ili tuchukue mawazo mengine, lakini sisi tu na mawazo yetu tayari.
Okay.
Sawa sawa. Emmanuel, tukirejea kwako sasa hapo, ulizungumzia juu ya elimu tumizi.
Tumizi.
Ehe, tunaangalia nini na nini hapa?
Nianze kwa mfano. Sisi kama NGO wakati tunataka kuanzisha NGO hiyo tulifikiria maswali mawili. La kwanza, katika taasisi za elimu inafundishwa dalili za kipindupindu, lakini pia namna ya kujikinga na kipindupindu. Lakini mwisho wa siku toka miaka 61 mapinduzi yametokea hadi leo, kipindupindu hakilipuki shule, kinalipuka kwenye jamii. Sasa kuna jitihada gani za kuihamisha hiyo elimu ya kujikinga na kipindupindu kuitoa kwenye shule fulani kuipeleka Kwimba, ili kipindupindu kinapolipuka sio tu wanafunzi wajikinge, lakini pia wananchi wajikinge. Hiyo ndiyo elimu tumizi, elimu ambayo inamwezesha mwananchi kuishi maisha fulani. Ndio maana tukasema tuje na neno elimu tumizi, kwa maana kwamba elimu inayotumika katika jamii ya kawaida. Tunafundishwa mbolea shule, lakini shule hatulimi, wanaolima ni wakulima. Sasa lazima kuwe na jitihada za kuihamisha hiyo elimu kutoka shule kwenda kwa mkulima. Kwa hiyo ndio maana tukaja na neno elimu tumizi. Sasa lengo kubwa la hapo ni kuhamisha elimu inayofundishwa katika taasisi za kielimu kuipeleka kwenye matumizi ya kawaida ya wanajamii. Aidha watu wenyewe wanaosoma waende wakaitumie au waipeleke kwa watu wanaoihitaji. Huo ndio msingi wa elimu tumizi ambayo tunaizungumzia katika taasisi yetu.
Kwa hiyo elimu isiishie tu kwenye madaftari,
Sawa sawa.
Isiishie, yes.
makabrasha, watu kupasi mitihani na kuvuka madarasa.
Mitihani ndio ifike kwenye jamii ya kawaida.
Okay.
Na pengine hiyo tunapoadhimisha mapinduzi ya Zanzibar inaweza ikamaanisha pia mapinduzi ya jamii yetu, kwa sababu tunatoa elimu, lakini bado ukifika kwenye jamii ya kawaida hawatumii elimu hiyo, wanasema tu sisi yule kijana tumemsomesha. Mwisho wa siku wao kama wao hawanufaiki na hiyo elimu.
Aeshi, kwa sababu mnatamani vijana wafike, waitikie wito, wanafikaje? Utaratibu ukoje?
Utaratibu kwanza tumeweka hatujaweka vipingamizi vyovyote. Ni mtu yoyote, si kwa wanafunzi wa vyuo vikuu peke yake. Mtu yoyote mwenye uhitaji wa kuhudhuria mdahalo anakaribishwa. Anakaribishwa akifika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aulize jengo la Confucius lipo karibu na New Library. Anakaribishwa sana. Watu wote waje maktaba mpya.
Karibu na maktaba mpya. Okay.
Watu wote waje tujadili hatima ya taifa letu, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzangu ni kwamba kuna changamoto kubwa sana kile ambacho tunachokifikiria na kile ambacho tunachokitenda. Sasa tukikutana au tukatengeneza mazoea ya kukutana mara kwa mara, tutatengeneza utamaduni wa kwanza kushirikiana, alafu pia kupush mawazo yetu, kwa sababu kuna tabaka, tumetengeneza vyumba viwili. Kuna chumba ambacho kimekaa watunga sera na wafanya maamuzi, na chumba kingine ambao wamekaa vijana hasa wa vyuo vikuu. Sasa sauti ya huku ni kubwa lakini haisikiki huku. Lakini tukikutana hapa tukaungana na mawazo yetu, tunaweza tukatengeneza think tank kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia nchi ambazo zimezoendelea, mfano nchi za mashariki ya mbali, uchumi wao mkubwa umetengenezwa na vijana, hasa vijana wa vyuo vikuu ndio ambao wanabuni teknoloji mbalimbali inatumika majeshini, inatumika viwandani, inatumika katika mifumo mbalimbali ambayo ya mawasiliano. Sasa ni muda wa vijana kukutana na kujadili kwamba kipi kifanyike na wapi tunapotaka kwenda.
Bora umesema vijana wa vyuo vikuu. Hadi najiuliza sisi vijana wa vyuo vikuu. Labda nisiseme.
Wewe ulikuwa kijana wa Sawa sawa.
Labda niseme kuhusiana na vijana wa vyuo vikuu.
Tumezungumza hapa kama babu zetu ambao walipambana na mapinduzi haya, kuna silaha ambazo walitumia na zikawapa matokeo. Sasa katika mapinduzi haya ya fikra na teknolojia, tunatakiwa kutumia silaha zipi?
La kwanza ni ujasiri. Silaha kubwa ya kwanza kwetu vijana ni ujasiri. Lazima vijana tuwe wajasiri. Tunaposema mapinduzi ya kifikra, maana yake lazima hizo fikra zizungumzwe. Katika nchi za Afrika hasa Tanzania, imekuwa ni utamaduni sasa wa watu kuogopa kuzungumza. Kwa hiyo silaha yetu ya kwanza tunapaswa kuwa na ujasiri wa kuzungumza hizi fikra ambazo tunazisema tuzitransform. Lakini la pili, lazima tuwe na platforms za kuzungumza. Media, lakini pia mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini hata serikali yenyewe lazima iweke namna ambayo vijana wataweza kufikisha fikra wanazozifikiria. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia maboresho ya sera ya elimu ambayo imerekebishwa 2023. Na sera hiyo ya elimu imekuja na mtaala mpya wa amali. Yaani mtaala ambao unamwezesha mwanafunzi anapomaliza level fulani ya elimu anakuwa anaweza kuendana na soko la dunia. Mtu akimaliza form 4 kwa mfano, tukiashumu haendelei na masomo, akirudi mtaani kuna kitu anaweza kufanya. Huo ndio mtaala mpya wa amali. Kwa hiyo kwenye hilo kwa mfano tunaweza tukasema serikali imeweka mazingira wezeshi, lakini sasa sisi kama vijana Lazima tujiwekeze kwenye kwanza ujasiri wa kusema, lakini pili tujikite.
Asante Nkuba.
Ndio.
Aishi kwa sekunde 15, muda sio rafiki.
Mimi naweza nikaongezea hapo.
Ndio.
Silaha kubwa ambayo tunaweza tukaitumia ni silaha ya fikra. Aliwahi kuongea Sun Tzu miaka mingi iliyopita katika kitabu chake cha Arts of the War, aliwahi kusema kwamba washindi hushinda kwanza ndo akaenda vitani.
Ndio.
Wakati walioshindwa huenda vitani ndo akatafuta ushindi. Hivyo lazima tukae kwanza kabla tuenda kupambana, kwa sababu wenzetu wanatumia silaha za aina gani. Kwa mfano, miaka ya 70 Mwalimu Nyerere aliwahi kutuma kundi la vijana kwenda Northern Ireland kwenda kuiba teknolojia ya magari. Sasa sisi kama taifa tuna mpango gani wa kutumia hawa vijana wa sasa hivi kwenda abroad kupatafuta teknolojia ambayo itarudi nyumbani kwa ajili ya kusaidia kujenga uchumi? Hilo ndio kitu cha msingi zaidi.
Asante sana, mdahalo mwema na mnakaribishwa jamani. Vijana tunakaribishwa kufika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo la karibu na maktaba mpya pale, tufike tujadiliane, tutafakari, nchi ni ya kwetu sote hii.
Tunashuka Utawala kuna ni bondeni.
Anafika bondeni.
Shusha utawala.
Au ili ni jinsi nimefika.
Umenikumbusha shusha utawala au shusha bondeni.
Tushuke bondeni ndio rahisi kufika, eh?
Pale watu wao
Bondeni.
Au inategemea umevaa kiatu gani?
wanavuka kama twiga pale. Bondeni watu wanavuka kama twiga pale. Hatari sana.
Haya, asanteni sana, tunatakia kila la heri na sisi tutashiriki hapo ili na sisi tupate na fikra tunduizi.